Alikiba amevunja rekodi nyingine. Video ya wimbo wake Seduce Me imepata views milioni 2 ndani ya siku 3. Hizo ni rekodi, hiyo ni rekodi nyingine tena baada ya kuingiza views milioni 1 ndani ya saa 38 tangu itoke, lakini sasa hivi imeweza kuvutia views hizo milioni 2 na zaidi sasa ndani ya siku 3. Mashabiki wana haki ya kushangilia, kufurahi na kumpongeza kwa kuvunja rekodi nyingine tena. Kwa kweli Ali ana kila sababu ya kuwashukuru mashabiki wake ambao wamemsupport katika project hii ambayo ilianza kama utani, lakini vuguvugu ambalo limetokea katika wimbo huu wa Seduce Me, asilimia kubwa ya Watanzania wameupenda, ni kitu cha kujivunia. Lakini leo akiongea na East Africa Radio kipindi cha Planet Bongo, aliweza kuwashukuru mashabiki wake na kusema kwamba isingewezekana bila support yao.
Kuna viongozi ambao niliwaona walitweet. Kwanza kabisa ningependa niwape tu kipaumbele kwa sababu ni vigumu kuonesha hisia zao, unaelewa, wakiwa kama wanalitumikia taifa, japokuwa muziki ni wetu wote. Professor J, kuna vile vile na Ngereje kwa kweli sijaipata ya kwake, lakini nakushukuru sana. Na Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete ndio amejitahidi sana sana, ameniambia mpaka na simu kanipigia bwana. Kwa naibu waziri wa afya, watu wote, mpaka kuna dada mmoja mwimba kwaya
Naibu waziri wa afya pia Kigwangalla, yeah.
Christina Shusho.
jamani,
Bwana yule dada katukanwa jamani.
kiukweli yani nimefurahi, yani
Mnamtukana mpaka mtumishi wa Bwana, mbona mnakosa adabu?
tuachane hivyo.
Mtumishi wa Bwana alisema eti hii ngoma haijalishi habari za kanisa, unaweza ukaenda kanisani ukaimba.
Pale ndo boko lilipotoka. Yaani pale ndo kwenye tatizo.
Hapo sasa ndio watu wakaona
Kwa hivyo mpaka huyo Christina Shusho naye kashushua mbele ya safari, yani mambo yamekuwa safi, watu wote wame support. Nawashukuru sana fans na yoyote ambaye ameona nimemfurahisha na nini akaamua kuongea. Kuna mafans wangu pia wako strong sana katika Twitter, kina Papi, kuna Kiba Nation vile vile, wako wengi sana, siwezi kuwataja kwa kweli, nawashukuru sana. Na vile vile Team Kiba, itabidi tu niseme kwamba kuna Team Kiba lazima, wale kuna wa strong, kuna wale wengine wanajiita ngome. Yani jamani, mimi sijui jamani, kiukweli nimefurahi sana. Nimefurahi sana na nadhani wanaelewa jinsi gani wana umuhimu sana kwangu.
Yeah.
Sina haja ya kusema hii, na tuendelee kusupport muziki mzuri. Hayo tu, yani hivyo tu yani.
Lakini pia hakuna ubishi kwamba mtu ambaye ameweza kufanikisha pia sehemu kubwa ya hiki ambacho kimetokea ni social media guru, namzungumzia Mange Kimambi ambaye anakaa Marekani, ambaye tangu ngoma hii itoke tarehe 25 amekuwa akipigia promo, haposti vitu vingine zaidi ya kupost video za watu ambao wanaosikiliza wimbo huu, wanaocheza wimbo huu, kuweza kupromote hiyo ngoma. Leo pia aliweza kuwaambia mashabiki kwamba watafute simu, waongee na kila mtu ambaye wanakutana naye, waizame katika YouTube kuiangalia video hii ya Seduce Me. Kampeni hiyo imewezesha kusukuma views kwa kasi ya ajabu. Naamini kwamba kasi hii itaendelea kwa sababu hiki ni kitu kinachoambukizana. Na leo mchekeshaji wa Tanzania Idris Sultan ametumia Instagram kutania, akawa ameingia katika newsroom ama amewapanga watu ambao wamekaa katika ile newsroom. Kila mmoja anaangalia video katika kompyuta yake hiyo, kama ana browser tatu, Firefox, Google Chrome, Internet Explorer, Safari. Kama zipo katika kompyuta basi unafungua, kila browser inafungua video hiyo inakuwa inacheza. Kwa hiyo views zinazidi kuongezeka kila muda. Hebu iangalie video hii.
Naam, barabara kabisa, tukiwa tunafanya kitu kimoja cha kiintelijensia na mitambo. Naomba mje kuona jinsi Team Kiba wanavyoweza kufanya mashambulizi na mitambo kwa ajili ya kuweza kupata zile views zinazopatikana katika mtandao. Hapa ndo vijana wangu wa mitambo wakiwa wanafanya kazi, kila mmoja akiwa na kifaa chake na wengine wakiwa na simu zao. Naona hapo kwenye kompyuta ndio jinsi tunavyofanya kazi kama hizi ili kuweza kufikisha zile views na rekodi ambazo tunasema. Hapa ndo vijana wanafanya vitu vingi. Hapa ameplay hapa na kuna nyingine imeplay kwenye Mozilla Firefox, nyingine imeplay kwenye Google Chrome, nyingine iko kwenye Opera Mini, pamoja na vingine viko kwenye mifuko yao, lakini simu zote zinapiga. Vijana wanafanya kazi kubwa sana. Kuna wengine ni wachao wameenda kula kidogo, wengine wanakuja wanapokezana usiku, wanakuja wanafanya kazi na kwenye simu zao wanakuwa wanafanya vitu vingi kama hivyo.
Seduce Me ndio video tunaipeleka, tutafikisha milioni 2 nadhani mpaka leo jioni na mkataba.
Kwa hiyo hii ni achievement kubwa sana kwa Alikiba. Wimbo wake Seduce Me kwa kweli umeendelea kupata mashavu mengi. Nilikuambia kuhusiana na wabunge ambao wameusifia wimbo huu, lakini pia mbunge mwingine ambaye nimeona amesema pia, ambaye hakuwepo katika ile list ya kwanza, ni Mheshimiwa William Ngeleja ambaye amesema King Kiba, nyimbo ya Seduce Me umeitendea haki tasnia ya muziki nchini, pia utaipaisha nchi yetu kimataifa. Hongera sana. Huu ni mwezi muhimu sana kwa Alikiba, bila shaka mwezi ujao pia utakuwa mkubwa kwake. Mafanikio makubwa sana kutokana na project hii ya Seduce Me. Kwa hiyo pongezi kwa mara nyingine tena. Kumbuka kusubscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata mambo mengi zaidi.